Mwalimu aanze kuboresha wapi kuanzia michezo iliyopita dhidi ya wapinzani ambao wamecheza, na aboreshe wapi ili kuweza kupata alama katika michezo hii miwili mikubwa?
Kwa kwanza mimi nirejee mchezo dhidi ya Al Hilal hapa Benjamin Mkapa.
Naam.
Baada ya ule mchezo ndo kocha Rashid Ramovic, ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza kama sikosei, akasema wachezaji hawana fitness. Mimi kwangu naweza nikasema ni ndio, kwa sababu ukikompea Yanga ya Nabi, acha ya Gamondi, maana Gamondi kashaikuta Yanga ikiwa kwenye form, ilikuwa inacheza almost dakika 80 haipotei kwenye rhythm ambao wameanza nayo. Lakini ukaja hii Yanga ya Gamondi msimu duru la pili wa ligi kumalizika, ikaonekana Yanga ikifika dakika 60 wanaanza kupoteana, rhythm walioanza nayo hawamalizi nayo. Ndio maana Sida alivyoikuta mechi dhidi ya Al Hilal walimiliki mpira, lakini Ibenge alipata nafasi chache sana na akazitumia zikawa ni magoli. Baadaye Sida alisema kweli hawana fitness, ndo narejea hapo kwa Uingereza. Mchezaji akishakuwa yuko chini ya kiwango, ni kitu gani kimepungua? Ni fitness yake. Kwa sababu kama angekuwa juu ya kiwango, ina maana angeweza alivyoanza dakika ya kwanza angemaliza dakika 90. Lakini tunamuona mtu kama Aziz Ki anacheza dakika 20 tu anapoteana. Ile ni hali ya fitness, na fitness inapotea na vitu vingi. Either mchezaji kutumika sana mechi in mechi out, ni yeye peke yake, hakuna rotation ya mchezaji inayofanyika, au maisha nje ya uwanja, ndio fitness inakwenda kupotea. Kwa kocha mabadiliko tumeanza kuyaona kwa baada ya mechi ya Al Hilal MC Alger, mechi dhidi ya TP Mazembe ya kule Lubumbashi, nao ilikuwa ni mechi ngumu, lakini baada ya sabu iliyofanyika tunamwona Prince Dube aliweza kuangalia ni sehemu gani kulikuwa na kosa, na kweli Yanga Africa walikuwa na uwezo wa kutengeneza pasi, lakini wakifika kwenye box namba 9 na second namba 9 ambaye ni namba 10 wote hawako kwenye nafasi ya kushambulia. Kwa hiyo unakuta hata wakicheza shoot on target, second ball hakuna mtu wa kuwin, kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa mimi namba 10 atakuwa nisimame hapa, namba 9 asimame wapi na winga asimame wapi. Kulikuwa hakuna maelewano katika ile zone ya ushambuliaji. Lakini mechi dhidi ya TP hapa nyumbani tunaona Yanga Africa na mchezo ule, mimi naweza nikasema mchezo wa ligi ya ndani imerudisha morali sana kwa wachezaji. Haijalishi wamecheza na nani, haijalishi walifunga idadi gani ya magoli, lakini tunaona mechi dhidi ya Fountain Gate ndio ilikuwa mechi ya mwisho ya ligi. Ile combination ya wachezaji kwenye zone ya ushambuliaji ilikuwa ni ya hali ya juu sana, na niliwaambia watu hicho wanachokifanya Yanga Africa kwenye ligi, sitoshangaa kuona kwamba hii spirit wanaenda nao club bingwa ndo dhidi ya TP Mazembe, mpaka watu wakasema hii ni TP Mazembe tunaoijua. Hapana, ni Yanga Africa wamerudi kwenye ubora wao.
TV3, TV3, Game on.